Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu na kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo nakuletea masomo yangu mengine mazuri kabisa ambayo yatakuwa na faida kati yako wewe na mimi pia ninayetoa. Mimi nina thawabu, na yako wewe unapopokea na ukayafanya kazi ukafaulu, lazima utashukuru na mimi napata thawabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo nakupa njia rahisi ya kupata kazi na kupata mchumba. Na maanisha ya kwamba wapo watu ambao wameandika barua zao kwa pamoja, wanapeleka katika sehemu ya kampuni. Matokeo yake yanakuja kutokea kwamba yule aliyesoma anakataliwa, yule asiyesoma anakubaliwa. Sasa mimi nakufundisha wewe ndugu yangu, ambaye ndugu yangu wewe unatafuta kazi, labda umepeleka mabarua yako kila sehemu yanakataliwa, unaonekana sio mwema kwa watu, watu wanakufanyia vitu vibaya. Sasa wewe unahitaji na wewe uende kuomba kazi ili uweze kuendesha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Utafanyaje? Hapa ndo naomba utege sikio lako kwa makini, unisikilize kwa makini kabisa kwa haya ambayo ninakwenda kukufundisha. Naam, utafanyaje? Cha kufanya ni hivi. Ikiwa sasa wewe unataka kwenda kuomba kazi, kwanza kabisa ndugu yangu, chukua somo hili wala usilipuuzie. Kwanza tawadha, sali rakaa mbili katika masaa yako ya kheri, sawa? Sali rakaa mbili za sunnatul haja kwa ajili ya kukidhiwa haja. Baada ya hapo, hebu piga astaghfirullah mara 100, la ilaha illallah mara 100, alafu soma Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallam, maana yake sala za Mtume mara 100. Baada ya hapo ndugu yangu, andika barua yako ile unayotaka kuandika, lakini hapo uwe tayari ushatayarisha bukuli za namna mbili, ubani Maka na ubani zikri na ubani zukhra. Ngapi? Tatu. Sawa, ubani zikri, ubani Maka na ubani zukhra. Baada ya hapo hizo zitakuwa bukuli zako za kheri utakazokuwa unabukulisha. Andika barua yako ya kwenda kuomba kazi katika kampuni ambayo unalitaka ama sehemu ambayo unaitaka. Baada ya hapo utakapomaliza, basi hebu chukua hizo bukuli, bukurisha, alafu ile karatasi ama hiyo barua yako uliyoandika ya kwenda kuomba kazi isomee Suratul Muzammil mara 9. Isomee Suratul Muzammil mara 9. Baada ya kuisomea hiyo Suratul Muzammil mara 9, tia nia huko unapotaka kupeleka barua yako isiende kukataliwa. Kama posa, huko unapokwenda kupeleka hiyo posa yako ili isiende kukataliwa, basi ndugu yangu na kueleza basi wataikubali kwa furaha, na kama kazi watakupa kazi kwa furaha. Na hii ni siri iliyojificha katika Suratul Muzammil. Leo nimekupa hiyo kwa ajili ya kwenda kuomba kazi na kupeleka posa. Sawa, zipo namna nyingi, njia nyingi za kuweza mtu kuomba kazi kwa urahisi, lakini hii nimekupa kwa sababu haina uzito wa namna yote, wala haina kufuri, wala mimi sijafunga, wala sijaweka kitu, sijaficha chochote hapo. Nimekueleza kwa bayana, fanya uone biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii Suratul Muzammil na mambo mengi, lakini nimekueleza hapo. Chukua hiyo zawadi nimekupa, nikiwa nimeridhia kwa kile ambacho ninachokufundisha. Leo watu wengi wanahangaika, hawana kazi, una familia, unateseka, hawana lolote, kwa hivyo unahitaji kazi, lakini huko unapotaka kwenda kuomba kazi wanakukatalia, huko unapokwenda ukisema ujitutumue katika maisha unakataliwa. Sasa hii njia rahisi ya kuweza kufanikiwa katika maisha yako biidhnillahi tabaraka taala. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, usubscribe na kucomment katika chaneli yangu hii, na punde kidogo tutaleta masomo mengine mengi kabisa. Tumesema tutafundisha hatifu, na hatifu pia iko njiani na inakuja. Maana yake tukitoka hapa tu moja kwa moja na rekodi video nyingine ya hilo somo.